Washindi, imagine umepata pesa yako kwa kufanya kazi kwa shida sana, umepata milioni 2 yako, milioni 3, milioni 4, na unawaza, je, niamue kufanya biashara au kuwekeza? Ni kitu ambacho kinasumbua sana watu wengi, wanashindwa kutofautisha, kinachowapelekea kufanya maamuzi ambayo yana gharama, kupoteza kiasi chao cha pesa kwa kutokujua tofauti ya vitu viwili. So video hii ya leo itakuonesha jinsi gani ya kuwekeza na kufanya biashara. Ni ipi ya kuepuka, ipi ya kufanya, ni kwa wakati gani ambapo unaweza wewe kunufaika. Kama upo hadi sasa katika hii video, ningependa kukushukuru sana. Asante kwa kulike na kusubscribe hii video. Please endelea kusubscribe. Tunahitaji kufikisha subscriber 1000 ndani ya mwaka huu 2024. Na kuambia hii video leo itakufungua akili yako huu mwaka 2024, ambapo mwaka ujao unaokuja inshallah 2025, ukitumia haya mauzuri niliyokupa leo, hatimaye utanishukuru baadaye. So tukianza katika video moja kwa moja, ili kujua tofauti ya vitu viwili, lazima tujue maana ya biashara na uwekezaji. Kwa njia rahisi sana, biashara ni kazi au ni shughuli ambayo mtu anaitengeneza na anaisimamia kwa ajili ya kutengeneza kipato. Inaweza kuwa bidhaa au huduma. Hapo jua kuna vitu viwili, unatengeneza na pia unasimamia. So biashara lazima uwepo katika usimamizi ili uone manufaa mengi, kwa sababu biashara nyingi hapa nchini watu hufanya bila usimamizi, wanadhani wanafanya biashara. Hapo unakuwa haufanyi biashara, bali umewekeza pesa yako mtu asimamie. Lakini kama unataka kufanya biashara, kwanza lazima ujue umetengeneza, labda umeamua kuuza kuku, labda umeamua kufungua mgahawa, labda umeamua kufanya shughuli ya saluni, ya urembo, ya ukodishaji wa mapambo, shughuli yoyote ambayo wewe unatakiwa usimamie na kuingiza pesa. Lakini tukija upande wa pili, kuwekeza ni jambo lolote ambayo, sio jambo lolote, ni shughuli ambayo unaweka mtaji ili iweze kukua baadaye, na hauhitaji kuwepo katika hiyo shughuli au hiyo shughuli ili kuingizia kipato. Mfano, umejenga nyumba leo ya kupangisha watu. Ukipangisha hauhitaji wewe kuwepo pale, unachukua kodi, watu wanaishi. Au umeamua kuwekeza katika UTTAMIS au umeamua kuwekeza katika hisa. Kwa hivyo vitu unavyovifanya leo vinakupa uwezo wa kupata faida hapo baadaye. Sio lazima kuwepo katika biashara au katika uwekezaji, katika hiyo shughuli. Naona vitu hivi vinachanganya. Kwa uwekezaji sio lazima uwepo, biashara lazima uwepo katika kusimamia. Kwa vitu viwili vya kuelewa ili usiweze kujichanganya. Uwekezaji ni kwa ajili ya kupata kipato endelevu, kwa Kiingereza tunaandika passive income. Lakini biashara ni kupata kipato cha sasa au cha baadaye, sababu mtu anafanya biashara iweze kujikizi maisha yako ya sasa. Tukija katika utofauti ya uwekezaji na biashara, tukianza na uwekezaji ni kwamba uwekezaji kama nilivyosema hauhitaji kushiriki, okay? Ni jambo ambalo unapata passive income, kipato endelevu. Kwa mfano, umewekeza katika UTTAMIS, umewekeza katika bond, umewekeza katika hisa, umewekeza katika nyumba, real estate. Sio lazima wewe ushiriki. Cha pili, tunaangalia athari na kurudisha kwa pesa. Katika uwekezaji kuna security au kuna uwekezaji ambao hauna athari kubwa, kuna mwingine unakuwa na athari kubwa. Mfano, kuwekeza katika hisa itakuwa na athari kubwa kuliko kuwekeza katika bonds au UTTAMIS.
Kwa ni wewe unaamua uweze kuingia katika aina gani ya uwekezaji pale ambapo unaweza kuhimili hizo athari. Ukichukua athari kubwa, tegemea kupata kikubwa na pia kupoteza. Kwa ukipata kikubwa unaweza kupoteza. Cha tatu, uwekezaji ni kwa ajili ya muda mrefu. Hapa tunatengeneza mali. It's wealth management. It's for wealth creation. Kwa mtu ambaye anawekeza anaangalia mbali, sio kile ambacho unataka faida sasa. Mara nyingi watu wanafananisha kuwekeza sawasawa na trading, ni vitu tofauti. Trading ni kubadilishana kitu hapo kwa hapo kwa ajili ya faida. Kwa ufinyu wa lugha yetu huwa tunafananisha trading na business ni sawa, lakini trading, business and investment ni vitu vitatu tofauti. So mara nyingi watu wanafananisha uwekezaji na kutrade. Hapana, investment mara nyingi kwa ajili ya kuwekeza kwa ajili ya baadaye, for long term, okay? Alafu katika kuingia katika uwekezaji unaweza ukaingia katika kiwango kidogo sana cha pesa. Mfano mzuri UTTAMIS Umoja Fund, unaweza ukaingia kwa kiasi cha shilingi 10,000. Okay? Kwa ni vitu kama hivyo. Ukiamua kuwekeza ni kwamba unaiacha pesa ikutengenezee pesa. Okay? Na unaachaje pesa ikutengenezee pesa? Ni pale ambapo unajua hauna uwezo au unahitaji kitu ambacho hakitakupa shida au hakitakupa msongo wa mawazo kuweza kukisimamia. Tukija katika biashara, kwamba biashara kwanza lazima ujue utasimamia, na pia itahitaji ifanywe maamuzi, na kingine lazima ujue kutatua tatizo. So it needs your management skills, it will need your problem solving skills, and it will need the time where you have to make decision. Kuna muda utahitaji kufanya maamuzi ya jinsi ya kununua mzigo, kuongeza wafanyakazi, kufanya hivyo. Kwa hiyo kama nilivyosema, biashara itahitaji uwepo wako. Hata kama unafanya kazi, umeanzisha biashara ukamweka mtu, lakini lazima itahitaji uwepo wako kwa sababu wewe umemwajiri huyo mtu. Lakini ukiamua labda kufanya maamuzi, lazima wewe utafanya maamuzi. Kukitokea shida yoyote, wewe lazima kutokee shida. Lakini katika uwekezaji, wewe umewekeza katika taasisi au katika jambo fulani, ukitaka kujua changamoto yoyote, uko liable kuuliza pale ulipowekeza, na sio lazima ujitafakari, ujifunge kwa namna gani naweza kutatua hili swala, bali kuwa unajua kwamba sehemu uliowekeza ni sehemu ambayo lina watu wanaosimamia na wanaweza kutatua hilo tatizo. Cha pili, tunaangalia athari. Kufungua biashara ni riski, lazima ujue uweze kukubali riski, uwe kuchukua hatua, maana biashara inaweza ikaenda sivyo isivyo ndivyo, ukafeli mara ya kwanza, ukafeli mara ya pili. Kwa hiyo inahitaji mtu ambaye ana moyo wa kupambana na wa kutokukata tamaa, na pia uwe na usimamizi bora wa akili, uweze kujua kwa namna gani unaweza kujitafutia masoko vizuri, kujihusisha na watu wengine, namna gani ya kupanga mipango ya biashara, na pia ukiweza kujiweza kuzimudu hizi athari, naamini biashara yako kitiki inaleta mapinduzi balaa, kwa sababu inakufanya wewe uweze kumiliki au kuweza kucontrol your income. Manake wewe pesa yako wewe ndo unaifanyia maamuzi, hakuna mtu mwingine ambaye anakupangia kufanya maamuzi katika pesa yako au katika biashara yako. Ukiweza kudhibiti athari au risk, itakupa matokeo mazuri zaidi. Ni kuwa uvumilivu na kujifunza katika biashara. Pia hii ni kwa ajili ya muda mrefu na muda mfupi.
So biashara, mara nyingi watu wanataka kufanya biashara itubadilishie kipato, tuweze kuwalisha familia yetu, tupate chochote kitu chakula, na pia itutengenezee maisha ya baadaye. Kwa hiyo biashara mara nyingi inakusaidia sasa na pia inasaidia baadaye. Cha mwisho ni kwamba sometimes utahitaji kiasi kikubwa. Achana na hizi biashara ambazo unaweza kusema ndio, kuna biashara unaweza ukaanza kwa 50,000, kwa 40,000, lakini biashara yoyote stable, watu wanaelewa, lazima uwe na mtaji mkubwa, ambao hii inakuwa ni jambo ambao kila mtu analiongelea, kasumba inawasumbua. Biashara nzuri, ukifungua duka lazima una hela sio chini ya milioni 5, milioni 6. Ukitaka kufungua stationery, ukitaka kufungua duka zuri la nguo, kwa itahitaji wewe kuwa na kiasi kikubwa cha mtaji ili kuingia katika biashara, tofauti ukiamua kuingia kiakili katika uwekezaji. So mpaka hapa nimekuambia hizi tofauti kati ya uwekezaji na biashara. Tuje kwa mfano, uwekezaji, umeamua kununua hisa za CRDB leo za shilingi milioni 1. Umeweka zako pesa yako katika, umetafuta broker, mtu ambaye anasimamia shughuli hizo, ukanunua kwake hisa, ukazikaa nazo kwa miaka 5, zikakua, ukauza, ukapata faida, labda zimekuwa, ukapata faida ya 500,000, ukauza labda milioni 1 500,000, umepata faida 500,000. Hapo hujasimamia, hujaenda kila siku eti uende labda CRDB kuangalia, hapana. Hujalipa, unaweza ukakatwa makato, kodi unaweza ukakatwa, lakini hujalipa mfanyakazi, hujafanya chochote, yani hela unaopata ni ile ambayo umewekeza bila kutumia nguvu na jasho lolote. Lakini hiyo milioni 1 ukaamua leo ufungue biashara za nguo, ukachukua balo la nguo, ukaanza kutembeza, ukakuza, ukaanza kuuza kwa watu, ukaanza kuuza mtandaoni, ukafungua duka lako. Kwa umeona, ninahitaji uwepo wako, usimamizi wako, uweze kumanage mtaji, uweze kupata faida. Kwa ni vitu kama hivyo. Kingine, bodaboda. Sasa hiki kitu watu ndio kinawachanganya. Mtu anakuta anafanya kazi, anapata mkopo, anasema anataka kufanya biashara ya bodaboda au bajaji. Pale hujafanya biashara, pale umewekeza kwa mtu. Kwa kuwekeza pia unaweza kuwekeza katika kipaji cha mtu au kwa uwepo wa mtu. Ulichofanya wewe ni kununua ile bajaji, kumpa mtu akuendeshe, akupe pesa. Sasa pale ambapo yule mtu unayempa anashindwa kukifanyia jambo husika kwa ufasaha, unakuja athari ya uwekezaji, unakufa. Hauna maamuzi ya kuweza kwenda kufanya kwa sababu umemwachia mtu kuendesha bodaboda au pikipiki. Lakini hii ni tofauti na biashara, labda kufungua duka. Lazima wewe utafanya maamuzi ya mzigo kutoka, mzigo kuingia, kiasi gani kuuza, hapana, kiasi gani kuuza, kiasi gani kutokuuza, vitu kama hivyo. Lakini katika bodaboda, wewe unamwachia mamlaka bodaboda ya kutumia pikipiki yako. Wewe unachohitaji tu ni kiasi cha pesa mwisho wa siku. Kwa ni vitu viwili tofauti. Ni wakati gani kuamua kuwekeza au kufanya biashara? Ukiamua kuwekeza, angalia, je, unahitaji kipato cha uendelevu, passive income? Hauna muda. Hii ni kwa wale wafanyakazi ambao wako ratiba very tight, hawaruhusi, hawana likizo za kutosha, hawana muda za kusimamia labda madaktari, madokta, madaktari, polisi, walimu. Kuna kazi nyingine zinahitaji uwepo wako masaa yote, hauna muda wa kusimamia biashara. Uwekezaji ni njia rahisi ya kuweza kuongeza kipato. Maana yake hapa tunaangalia muda ambao utaweka hela yako kwa muda mrefu ndio utapata pesa zaidi. Kingine ni mtu ambaye anataka kuangalia athari. Kama kweli unahitaji athari kubwa, unawekeza katika stock au katika sehemu zingine kama crypto ambazo sishauri, kama hauna utaalamu usifate. Unaangalia sehemu kama ni mtu ambaye unahitaji, kuna passion ya entrepreneurship ya ujasiriamali, unaweza ukafungua biashara.
Kingine, kama wewe una mtaji mdogo kama nilivyosema, hauna pesa kubwa, ni vyema kuanza uwekezaji na sio kuanza kukopa kwa ajili ya biashara kubwa. Unaweza ukaanza kwa uwekezaji mdogo mdogo, ila ikiwa kubwa unaanza biashara. Kwa upande wa pili, ukihitaji kufanya biashara ni kitu gani kuzingatia? Ni wewe. Kama wewe una upenzi wa ujasiriamali, unataka kufanya ujasiriamali, basi biashara ni sehemu nzuri ya kuanza. Na kingine, kama unaweza unataka umiliki wa pesa yako, umiliki wa kipato chako, biashara ni njia nzuri. Na pia kama una uwezo wa kuvumilia shida, maana biashara sio lele mama, basi ni sehemu sahihi ya kuweza kufanya biashara. Au kwa njia nzuri unaweza kufanya njia ya kitaalamu zaidi. Mimi kutoka kwangu Innocent Mshindi mtaalamu, unaweza kama ni mfanyabiashara, faida unayopata baadhi unawekeza huku unapata faida nyingine, unawekeza katika mifuko kama bond, unawekeza katika mifuko kama UTTAMIS, nyingine unatafuta kama life insurance. Ni vitu ambavyo wafanyabiashara wengi wakubwa wanakosea, hawafanyi. Sio kwamba wanakosea, hawafanyi. Wanaamini faida ili ikipata kuingiza katika biashara, lakini kumbuka, unatakiwa utenge sehemu ya kuwekeza. Huwezi jua baadaye biashara yako ikoje, maana muda unaenda na nguvu zinapungua. Kwa nguvu zikipungua na usipokuwa na msingi mzuri wa kurithisha biashara yako iweze kukua na kukua, utahitaji uwekezaji wako wa pesa ulizoweka. Kwa kuwekeza ni muhimu kwa mfanyabiashara kwa zile faida unazopata. Hata mfanyakazi kwa mshahara unaopata unawekeza kiasi kidogo, inakusaidia mbeleni. Na kingine cha mwisho kwamba lazima ujue jinsi ya kutofautisha. Huwezi kuweka mayai yote katika wakati mmoja. Unaweza ukaamua kufanya biashara huku ukafanya uwekezaji, pia inawezekana. Fanya kazi, unaweza kuamua ukawekeza au ukafanya ujasiriamali, hiyo nayo inawezekana. Kuone kuamua wewe kwa uwezo gani unaweza kujiwekea muda wako ili kuweza kupata kitu ambacho unakihitaji. So mpaka hadi sasa umefika hapa, natumaini umejifunza mambo mengi katika video hii. Please naomba comment hapo chini ni jambo gani umejifunza na kitu gani unataka kujifunza zaidi. Video ijayo nitaongelea kuhusu kama wewe umeajiriwa ni kitu gani kufanya. Je, uamue kuchagua biashara au ufanye uwekezaji? Ni mimi Innocent Mshindi, mtaalamu wa biashara. Ukihitaji huduma zangu unaweza kunibook kwa namba 0752855067 au kwa email address yangu innomnyele@gmail.com. Zote nitaweka hapo chini. Napokea kabisa utaalamu, ujuzi kwa wewe mfanyabiashara, mfanyakazi ambao unashindwa kufanya maamuzi. Njoo kwangu nikupe utaalamu wangu, nikusaidie kwa namna gani ambazo unaweza kufanya uwekezaji au kukusaidia kwa namna gani unaweza kufanya biashara na kuweza kuweka pesa yako iweze kukua marudufu. Asante sana kuwa nami hadi mwisho. Nikuone katika video nyingine. Chao.